Inabidi huu uwe na huu mtazamo kwamba hauhitaji kila mmoja au kila mtu katika mafanikio yako, lakini unahitaji watu sahihi. You need the right person, not everybody. Iko hivi, ili upate watu sahihi unahitaji upunguze watu ambao si sahihi. Hiyo ni formula. Ili upate watu sahihi, punguza watu ambao si sahihi. Ndio maana hata mti inapofika kipindi cha vuli unapukutisha majani ili kusudi yaje majani mengine mapya ambayo yanaweza kawa chachu ya ule mti kutengeneza matunda fulani. Hivyo hata ukiwa na mtazamo kwamba hauhitaji kila mmoja katika njia yako ili kusudi ufanikiwe, lakini unahitaji watu sahihi, hiyo itakupa nguvu ya kufanya maamuzi, kwa sababu Adriano Mkonda, mwandishi wa vitabu mbalimbali hapa Tanzania, alisema hivi, kuna baadhi ya vitu inabidi uvitoe kafara katika maisha yako. Moja kati ya vitu ambavyo utakuwa uvitoe kafara katika maisha yako ni pale ambapo utatambua kwamba ulikuwa na rafiki ambaye kwa kipindi kirefu umejikuta tu umepoteza muda, lakini hakuna kitu ambacho umekiingiza. Kuna baadhi ya watu leo tuna marafiki, unakaa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini ukianza kuchambua zile pointi za msingi ambazo mmeongea za kujenga, hakuna. Hivyo ukishatambua hilo swala, inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kufanya maamuzi binafsi ambayo atakuweka karibu zaidi katika mafanikio yako. Niseme tu hivi kwamba kila hatua ndogo ambayo huwa unaifanya kila siku inakuweka karibu zaidi na mafanikio yako, kwa sababu ili kusudi hata barabara ikamilike, huwa wanajenga kwa vipande vipande, alafu baadaye wanakuja kuunganisha vile vipande ambayo inatengeneza network nzima barabara. Kwa hiyo unapokuwa unatambua kwamba huu ni muda wa kumwacha mtu fulani, mwache, using'ang'anie, kwa sababu inawezekana yeye ndiye kikwazo cha kufanya wewe usifikirie mbinu mpya za kuweza kufikia pale ambapo unahitaji kufika.